Muda mfupi sana sana sana, na kichwa cha somo kinasema "Be encouraged to pray." Why should you be encouraged to pray? Kwa nini ninakutia moyo kuomba? Tunapokuwa tunaomba hatujui ni nini kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini huwa kipo kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo be encouraged to pray because something is moving in the spirit realm, kwa sababu maombi yako kuna kitu yanafanya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ninakutia nguvu, ninakusisitiza leo, niko hapa kukuhubiria kwamba omba, kwa sababu kuomba hakujawahi kuwa ni hasara hata siku moja.
Amen.
As long as umechukua muda wako wa kuomba, kuna rekodi mbinguni ambayo haitofutika. Na ndio maana kichwa pili andika hapo kwamba maombi ni akiba.
Amen.
God works behind the scenes. Mungu anapokuwa anashughulikia jambo yani hakuna tangazo litakujia kwamba hili jambo yuko analishughulikia. Wewe utakachoona ni matokeo kwamba alishughulikia.
Mm.
Unapokuwa unamwomba Mungu akuondolee kitu fulani. Leo tumekusanyika hapa tunasema tunaenda kuteketeza roho fulani ambazo hatuzitaki kwenye maisha yetu.
Mm.
There is no other way ambayo utajua kwamba alifanya zaidi pale ambapo utaona kile kitu kimeondoka. Je, kiliondokaje ondokaje? Hicho ndo kitu ambacho wewe hutojua ilikuwaje, kwa sababu yeye anafanya kazi behind the scenes, na kwa sababu ni Mungu anayefanya kazi behind the scenes, watu wengi they tend to give up. Ile moment of waiting anakata tamaa, kwa sababu anahisi kwamba hakuna kinachofanyika. Yeye anatamani kuona. Ni sawasawa tunavyoletea hizi nguo tunazovaa hapa. Yaani wewe unachokiona ni hili gauni, lakini ukienda kiwandani ukaona kilichofanyika ni process. Kwa hiyo nataka ni kuencourage kuomba, tena kuomba bila kuchoka. Sio kuomba tu, kuomba bila kuchoka, kwa sababu the more you pray, the more you facilitate the outcome. Kuna mtu ameelewa hiyo point? Natamani uiandike kwamba the more you pray, the more I pray, the more I facilitate the outcome. Unatia nguvu yale majibu yako. Aliyeomba siku moja akaacha hawezi kukaa akafanana na anayeomba kila siku.
Amen.
Hakuna kitu kama hiko kwenye maisha. Jambo lolote, tukiachana hata na mambo ya kiroho, hata ya mambo ya kimwili, anayeweka juhudi hawezi kufanana na yule ambaye amefanya kwa ulegevu.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho ni zaidi.
Amen.
Aliyefunga akajinyima akakaa kwenye uwepo wa Mungu siku 40 hawezi kufanana na mimi na wewe ambao tutaamua kuwa tunafanya kwa kubipu. Tofauti itaonekana, na tofauti iko kwenye matokeo, na matokeo ni matunda unayoyatoa. Wanafunzi walimwendea wakasema, wapo ambao ni waongo, wapo ambao hawafanyi yale ambayo Mungu anataka tufanye, wapo manabii wa uongo, inasemwa huko mwalimu akasema msijichoshe, watajulikana kwa matunda yao.
Amen.
Reaction ya mtu aliyeko katika eneo zuri na Mungu wake na reaction ya mtu ambaye yuko spiritually empty ni tofauti. Tutadanganya kwenye kusema, tutadanganya kwenye kushuhudia, tutadanganya kwenye kunena kwa lugha. Mimi sio fan wa kutegemewa kiroho, kwamba usiombe mimi niombe alafu nije nikwambie cha kufanya. Mimi nitaomba, lakini tunaomba pamoja. Nikifunga na wewe funga, nikipanda mlimani na wewe panda mlimani. Hiyo ndio njia pekee tutatembea pamoja. Yako iko sehemu ambayo nitaingia, ambayo wewe unaweza usiingie, lakini itakuwa ni vizuri kukutana mimi na wewe tukakutana kwenye balance kama tunatembea pamoja. Lakini kama hatutembei pamoja, I am telling you, utanilaumu, utamlaumu Mungu, kwa sababu he is after your soul.
Amen. Amen.
Yuko after kile ambacho Hakiwezi kuharibika. Anataka hazina yako iwe sehemu ambayo adui hawezi kuipata, na hapo ni kwenye maombi. Kitu kingine, omba, kwa sababu maombi ndiyo njia pekee ya kubadilisha any situation. Any situation. Naomba tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Biblia imeandikwa Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mwambie jirani yako nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Tell your neighbor the power of prayer.
The power of prayer.
Mean it because it is true.
The power of prayer.
Nguvu ya maombi.
Nguvu ya maombi.
Alijua kama kuna mtu atakayeomba, basi kuna Mungu atakayejibu. Hakuangalia uzito wa kitu alichoambiwa. Hakuangalia kwamba possibility za kwamba haiwezekani zipo, kwa sababu the moment umepewa habari kama hii na nabii, unaona kabisa ni kitu Mungu ameshaamua. Itawezekanaje kiwe otherwise? Lakini yeye hakujikatia tamaa. Kuna mtu leo ameshajikatia tamaa kwa sababu tu daktari alisema you are HIV positive na dunia imeshatangaza kwamba ukimwi huwa hauponi. Wewe umejikatia tamaa, umeconclude kwamba okay, hayo ndo maisha yangu. Be like Hezekia. Peleka petition zako kwa Mungu. Kataa ripoti za mwanadamu. Kuna mtu tu ameshaambiwa hatozaa, amejikatia tamaa just because ripoti za daktari zinasema kwamba hautozaa. Lakini wako watu wangapi tunaowajua mimi na wewe ambao walipewa ripoti za daktari and they went into the room of prayer na Mungu akabadilisha matokeo?
Amen.
Wako wengi. Because God does not respond to our prayers, he responds to our faith. Na faith ni ule uwezo wa kuomba kitu ambacho akili yako inakwambia haiwezekani. Circumstances zinakuonesha hapana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be encouraged to pray.
Amen.
Na kutia nguvu leo, na kutia mafuta leo, kusiwepo na jambo lolote litakalo kukatisha tamaa kuomba. Haijalishi limetoka kwa nani. Kwa sababu Isaiah was a prophet of God.
Amen.
Na akampelekea information Hezekia. Haikumkataza Hezekia kuomba.
Amen.
Alijua kwamba only Jehovah has the final say.
Amen.
Unaelewa? Yaani ukisha kuwa na hiyo nguvu ya kwamba ni Mungu pekee ana neno la mwisho juu ya maisha yangu, hakuna kitu kitakachokufanya usiombe.
Mm.
Sasa sisi tunachokosea, yakisha kushinda, ukisha hangaika ukafika mwisho, ndio unakumbuka kuomba.
Amen.
Lakini tunaona Hezekia immediately alipopokea ujumbe. Ngoja nikusomee hichi kitu. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Verse 2, basi Hezekia akajigeuza, hata hakumjibu kitu. Yeye alichofanya immediately aliomba. Akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Kwa hiyo Unapopokea habari mbaya, unapokutana na challenge, kabla ya kufanya chochote, omba kwanza. Unapopokea habari nzuri, unapokutana na neno la ushuhuda kwenye maisha yako, kabla ya kufanya chochote, omba kwanza. Prayer inatakiwa iwe our first reaction to everything. To everything. Kwenye kila kitu, maombi ndo yawe ya kwanza. Single ladies, umekutana na kijana, mmeenda relationship ikishaanza kuwa ngumu, ndo unakuja madhabahuni. Yaani kabla ya chochote, hebu mwambie kwanza Mungu uwe katika hili. Kama sio la kwako na liniondokee mapema. Kama ni la kwako, basi Bwana likawe na mwisho mwema ambao umeutazamia wewe. Sasa unapokuja magotini, umesha invest emotionally, physically, umekutana na business deal. It sounds so amazing, but did you pray about it? Sio ukishaanza kuona mapicha picha biashara imekuwa ngumu ndio useme kwamba unaenda kufanyaje? Kuomba. Lakini pengine ungeomba mwanzo. Unajua kuna vitu bila macho ya rohoni hautoboi, kwa sababu kinaweza kikaonekana it is so good, yaani it is so perfect, kimekaa vizuri, lakini kumbe ukiomba Mungu akakufunulia kwamba hapana. Na hata ule muda ambao wewe mwenyewe unasema kwamba sifanyi hichi kitu, mtu anaweza asikuelewe, lakini baadaye ndio unakuja kuelewa kwamba okay, hichi ndo Mungu alichomaanisha. Unakutana na mtu anaonekana mwema kweli kwenye maisha yako, hata tu kama rafiki, hata tu kama mtu wa kufanya naye maisha ya vitu hapa na pale, lakini unashangaa when you take it to the spirit world, unaona kabisa inakataa. Hiyo ndio faida ya kufanya maombi kuwa first reaction. You'll never go wrong, kwa sababu utakuwa unatembea na makusudi ya Mungu. Amen.
Amen.
Kitu cha pili, na kuencourage kuomba, kwa sababu kwenye persistence in prayer lazima utajibiwa tu. Kwenye kutokukata tamaa lazima utajibiwa. Mimi naipenda sana Luka 18 kwa sababu ni Yesu mwenyewe alizungumza, kwa sababu huyu ndo anayejua mbingu in out. Kwa akisema kitu kizingatie. Tufungue Luka sura 18 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kwenye kumwomba Mungu hapana kukata tamaa. Ukiomba mara moja, ukiomba mara mbili, changamoto ikatokea. Mi nimeomba sana jamani. Umeomba kwa miaka mingapi? Hapana, hichi kitu nishafunga hadi mara mbili. Haifai kufanyaje? Kukata tamaa. Kwa sababu as long as umechagua kwamba mimi nitatembea na huyu Mungu, mimi nitaamini kile Mungu anachoniambia, hautakiwi kukata tamaa. Kwa sababu pale unapokata tamaa ndo adui anapojichukulia ushindi. You remember the story of Daniel, the famous story of Daniel, kwa habari ya maombi yalivyokuwa yamezuiliwa. Yeye alikuwa hajui kinachoendelea, yeye aliendelea kuomba, na mwisho wa siku malaika akamletea majibu na akamweleza kabisa kwamba hata hivi ninavyokueleza bado vita inaendelea. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa. Haijalishi umeombea hicho kitu kwa muda gani. Mimi naomba leo uondoke na mafuta mapya. Hakuna kukata tamaa. We will pray. Tutaomba. Mwimbaji mmoja akasema tutaomba mpaka mbingu ziseme. Mstari wa pili akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi. Kwa somo liko kwa yule kadhi, response ya yule kadhi ndio Yesu alichotaka watu tukishike. Mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule nini kadhi, kwamba hakuwa na lengo ya kumpa kabisa. Kiukweli, yani Wewe unavyojifanya yani kama vile yani umemsusia Mungu, yani mimi nimeshaomba, atakavyoamua Bwana sasa hivi Mungu atakachoamua ndio hicho hicho. Ndio hicho hicho. Yaani hicho hicho ndio utakachopata, ndio hicho hicho. Alafu kuna yule ambaye amekataa kukubali kwamba hii ndio situation. Mimi Mungu naomba ubadilishe hili.
Amen.
Na anajibiwa.
Amen.
Kwa leo nataka nikwambie tu, lazima tuwe aggressive.
Amen.
Lazima tuwe nini?
Aggressive.
Yani ulimwengu wa roho unatekwa na wenye nguvu ni neno pana kweli kweli. Ni lazima tuwe aggressive. Mimi kuna watu, naombeni niwaambie kitu kimoja, siwaambii ili mfanye hivyo mtanimaliza. Lakini kuna watu mimi nawaheshimu sana. Do you know, mnaweza mkamaliza maombi ya saa 8 na akapiga simu anataka muombe tena lile la kwake, na utaomba. Maana utaanza kuoverthink. Huyu mtu labda amechoka, huyu mtu labda sio amefanya nini. Ni kweli, it's true, unawaza vizuri, lakini kuna saa nyingine unajiangalia situation yako unaona mimi nisipoforce hapa nipate huu msaada, taweza nikajikuta mambo hayaendi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lazima tuombe bila kukata tamaa. Tujifunze kwa huyu mama na tuone jinsi ambavyo hadi kadhi aliamua kumpa, sio kwa sababu alipenda. Kikubwa kitu chako upate. Mstari wa 7, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Swali ni, unamlilia Mungu mchana na usiku kweli? Au ni zile siku tu ukiwa na mood? Au siku ukiwa unaona leo ndio yamekuwa magumu? Are you consistent in your prayer? Mstari wa 23, kwanza tuanze 20 mpaka 23. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Hii ni stori ya Lazaro. Yesu alikuwa amepewa habari ya kwamba Lazaro amekufa. Na hakwenda immediately kama mmesoma hii story vizuri. Aliendelea na mambo yake siku mbili tatu, then ndo akaenda. Sasa amefika, ndo tunafika mstari wa 20 hapa. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu ana habari ya ndugu yao, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Mstari wa 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Mstari wa 22 akamwambia, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. This is Martha speaking. Kwamba pamoja na kwamba ndugu yao alikuwa ameshakufa, lakini alikuwa bado ana ile imani. Na akamwambia Yesu, naamini kwamba chochote utakachomwomba Mungu, Mungu atafanyaje? Atakufa. Bado tuko pale kwenye kuomba. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Unatakiwa utangulize declaration ya ushindi kabla ya ushindi kutokea. Alikuwa bado hata hajaomba, lakini alitangaza, alimwambia ndugu yako atafufuka. Inatangulia kwanza neno na imani, alafu ndo inakuja action yenyewe. Hold on to that faith. Inawezekana umeshatabiriwa na kutamkiwa kabisa kitu fulani kitatokea kwenye maisha yako, bado hujakiona, lakini utakiona. Endelea kuomba.
Amen.
Amen. Mstari wa 35 mpaka 44, Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Kutakuwa na dhihaka. Mungu akiwa bado hajakujibu, jibu likiwa bado halijatokeza kwenye ulimwengu wa mwili kwamba kila mtu aone Mungu amekujibu, dhihaka huwa zipo, zisikukatishe tamaa, because they do not know who you are. These people, they did not know kwamba Yesu ni nani au ana uwezo kiasi gani, ndio maana waliweza kudhihaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiwe nalifanyeje?
Liondolewe.
Hauwezi ukasema niko katika shimo la ulevi, nimeshindwa kuacha pombe, lakini unashinda baa. Utamchosha Mungu bure. Pengine na malaika anayeshughulika na shughuli zako ataachana na wewe akafanye mambo mengine, because kuna vitu we have to take action. Hauwezi kusema kwamba mimi ninakataa huu maskini, Mungu nitoe kwenye this broke life na nini, lakini hufanyi kazi yoyote, you're not doing any effort hata kwa kidogo.
Kwa kweli muujiza wako utakuwa ni ngumu kupata. There are some situations we have to take actions on ourselves. Yaani sisi wenyewe tufanye action na tutoke. Amen. Kwa hiyo akawaambia kwanza wafanyeje? Waliondoe jiwe. Mbona hakufika tu aanze kukemea kwamba Lazaro atoke na lile jiwe labda apite nalo vu? Because it could have been possible. Lakini ni kitu gani tunafundishwa hapa? Kwamba ni lazima sisi wenyewe kuna vitu in the physical world lazima tufanye ili kufacilitate manifestation ya ile spiritual answers kututokea. Amen.
Amen.
Dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Inawezekana hali ni mbaya kiasi ya kwamba unaona hata kama nikichukua action haitosaidia. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, as long as Yesu yuko na wewe, chukua hiyo hatua ya imani, atafanya. Amen. Kuna mtu nazungumza naye?
Amen.
Amen. Basi Yesu, mstari wa 39, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Mstari wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Inawezekana uko katika hali ambayo unaogopa kwanza upya kwa sababu una hofu ya itakuwaje, unaelewa? Lakini this is what Jesus is saying, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiangalia ina maana alikuwa ameshaomba, ameshafikisha swala lake mbele za Mungu. Sasa ni muda wa Mungu kuonesha uwezo wake. Sasa anachokifanya anashukuru. There are times unaomba, unafika sehemu kinachobaki ni kushukuru sasa, kwa sababu amekusikia na ndiyo muda wa Lazaro kufufuka. Amen.
Amen.
Nakushukuru kwa umenisikia, na nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Nami najua kuwa wewe wafanyaje? Wanisikia siku zote. Hii changamoto ambayo iko present isikusahaulishe mambo ambayo Mungu ameshakufanyia kabla. Just because umepata attack, shida unaiona iko mbele yako, unasahau kama Mungu ameshawahi kukujibu mengine. Unajikuta umeconcentrate na kile kilichoko hapo saa hiyo. Lakini nguvu iko katika kujua kwamba Mungu anakusikia siku zote, aliyekuvusha point A na hii point C haitomshinda. Nami najua kuwa unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende. Simama kwa miguu yako. It's okay. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame tukiwa na nguvu mpya ya kuomba.